Asante kwa asubuhi nzuri ya leo. Tunashukuru Mungu sana kuona pambazuko la asubuhi. Wiki mzima Mungu ametulinda, ametuchunga. Wengine walikuwa safarini, wengine walikuwa wagonjwa. Mungu ameonekana kwetu. Sharti nasi tukuwe mwaminifu kwake. Ndio maana kabla tuanje kila kitu yote, tutakuwa na maombi ya ufungulivu. Tunalibariki jina lako Mungu, huku Mungu wa Mungu, hakuna Mungu kama wewe Baba. Ilipofika usiku ulitulinda na mpaka ilipofika asubuhi ulikuwa uko pamoja nasi Baba. Ndio maana tunakushukuru tukisema asante Baba. Tunakuonesha kazi zote ambazo zitapita hapa, service zote Mungu Baba tunazitia mkononi mwako. Tunaomba hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunakumbusha kama hii ni Cbcca Kampala. Ni muda mzuri sasa wa kushare link, kuigawanya ujumbe hiyo link ili mafundisho yaweze kufikia kila mtu pahali alipo. Tunakuwa na Light Choir na mtumishi Asaba Benjamin, na tunasema Mungu akubariki.
Moyo wangu umejazwa na wimbo wa shukrani. Umetenda mengi mno, siwezi kuyahesabu. Moyo wangu umejazwa na wimbo za shukrani. Umetenda mengi mno, siwezi kuyahesabu. Umenilinda Jehova na umenibariki, nimeona mkono wako ukitenda nami, baraka zako nimeziona, usifiwe milele. Umenilinda Jehova na umenibariki, nimeona mkono wako ukitenda nami, baraka zako nimeziona, usifiwe milele.
Umeniponya magonjwa, nani kama wewe Bwana? Umeilinda familia yangu, nani kama wewe Jehova? Umeniponya magonjwa, nani kama wewe Bwana? Umeilinda familia yangu, nani kama wewe Baba? Sasa leo nami nakuja kwako na sadaka za shukrani. Sasa leo nami nakuja kwako na sadaka za shukrani. Asingelikuwa wewe, adui zangu wangenimeza hai, na tena asingelikuwa wewe, singeiona siku ya leo. Asingelikuwa wewe, adui zangu wangenimeza hai, na tena asingelikuwa wewe, singeiona siku ya leo. Ndiyo maana nimekuja kwako na sadaka za shukrani.
Tena pokea shukrani zetu. Haleluya. Namuamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyetwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, akafufuka kutoka wafu siku ya tatu, akapanda mbinguni, anakaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ndipo atakuja tena kuhukumu walio hai na wafu. Namuamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la waamini wote, ushirika wa watakatifu, kuondolewa kwa dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo tena ametupatia neema ili tuendelee kusikiliza neno lake na kuwa pamoja kama watu wa Mungu hapa kanisani. Leo ni Dimash tarehe na 9 mwezi wake wa 8 mwaka 2020. Tunapenda kusema nyinyi wote karibuni kwenye mtandao, na tunashukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye anatuwezesha yote. Tuombe. Bwana Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tunasema asante kwa neema yako, kwa haya yote umetutendea, na tumefika mbele zako katika dimashi ya leo tukisema asante kwa yote. Tunabariki jina lako, na tunapoendelea kusikiliza neno lako, Mungu tubariki na Roho yako Mtakatifu aendelee kutufundisha zaidi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amena.
Wapendwa, tunashukuru tena Mungu kwa hii nafasi ametupatia, na kwa majina naitwa Asaba Benjamin, pastor wa Luganda Service BCCA Kampala. Napenda kusema karibu tena kwa somo yetu ya leo. Somo yetu ya leo inasema, kichwa kinasema sababu za kumshukuru Mungu. Sababu za kumshukuru Mungu. Na teksti yetu itatoka katika vitabu vitatu. Ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura yake ya 103 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Tusome. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, auishibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Kitabu cha pili tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 25 hadi 31. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu muvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Nanyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi ya meavyo, hawafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama moja wapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Wapendwa, kitabu chetu cha mwisho kitakuwa katika kitabu cha Waroma sura yake ya 5 mstari wa 8. Tusome pia pale tuone kama Paulo anasema nini. 5 mstari wa 8. Anasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Gisi niliwaambia ya kwamba kichwa ya somo yetu inasema sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikikomaa na nimeona vitu vingi sana. Unapokuwa katika familia, kama baba wa familia, ukifika nyumbani na mama ashatayarisha chakula, ukishamaliza kula vizuri, umeshiba na unaondoka tu, unaenda unatoka nje bila kusema mama asante. Ule mama anajisikia kwamba hata amezarauliwa sana. Ukikuwa mama ukirudi nyumbani na watoto hawatasema mama karibuni, unajisikia yani hao watoto labda wamekudharau, na unajisikia Hakuna amani pale. So inamaanisha kwamba hii neno kusema asante ni ya kidogo, lakini ina maana sana. Ni ya kawaida binadamu kusahau kulingana na somo ya Dimash iliyopita. Tuliona ya kwamba watu wanasahau na ni kawaida. Hata Daudi anakumbusha nafsi yake ili asisahau kusema Mungu asante kwa haya yote umenitendea. Ukitendea mtu mema na hata sema asante au nashukuru, unasikia kuna kitu kimekosekana pale na unajisikia hautamtendea tena zaidi. Sasa kulingana na haya maandiko yote tunaona ya kwamba ni ya muhimu ukisema asante, ukitoa neno ya shukurani, mtu anajisikia amepata nguvu hata kukutendea mengi zaidi ya ile aliyotenda. Sasa napenda ubadilishe hiyo ufahamu, tuangalie sasa Mwenyezi Mungu kama baba yetu. Ametuumba, ametupatia tuko hai, ametupatia chakula, ametutendea mema mengi sana. Lakini hata Wakristo tunashindwa mara na mara kusema Mungu asante. Kila siku tukikuja hekaluni inakuwa tu ni maombi kumlilia Mungu. Mungu napenda gari, Mungu napenda chakula, Mungu napenda watoto wasome, Mungu nipeleke Ulaya, Mungu familia yangu. Lakini swali ni moja, unashukuru wakati gani? Tunapoomba sana, tunapoimba sana, tunapocheza sana katika ndani ya ibada, tunashukuru wakati gani? Mungu naye ni mtu kama sisi, iko na roho ambaye yani anapenda pia tumshukuru kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anatuonesha kwamba inafaa kila Mkristo ajikumbushe yeye mwenyewe. Kila asubuhi ujikumbushe kusema Mungu, nimelamuka, niko mzima, asante kwa ajili ya maisha. Mungu, watoto leo wamekula, asante. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza sema mimi sioni hata sababu moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sioni sababu ya kusema Mungu jina lako libarikiwe. Daudi anatuonesha haya yote katika Biblia hapa. Anatuonesha sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Katika hii kitabu cha Zaburi tunaona ya kwamba sababu ya kwanza anasema anatusamehe maovu yetu yote. Akatuonyesha yule upendo ule kabisa mwenye hata binadamu hawezi akakuonyesha. Yaani Daudi anatuonyesha kwamba ni Mungu anayetusamehe. Wewe kama binadamu hauwezi ukafurahisha Mwenyezi Mungu hata siku moja, lakini kupitia ile upendo wake na kukusamehe ya kila siku anakuita mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa watoto wa Mungu kwa sababu Mungu alitupenda na akasamehe dhambi zetu. Hiyo ni ya lazima sana we kama Mkristo, kila asubuhi umwambie Yesu, asante ulilipa deni yangu. Asante nimesamehewa kwa ajili yako. Asante umeosha yote niliyokuwa nimebeba. Sababu ya kwanza, anasamehe maovu yako yote. Ya pili pia Daudi anatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaponya magonjwa yote. Wapendwa, katika kanisa hapa kwenye tuko na ibada, katika ibada ya leo, nikikuuliza kama ushapona mara moja, utaniambia ni mara kama 1000 nishapona na nagonjwaka ninapona. Na nikuulize kwanza, ni nani yule anayekusaidia hata upone? Na wengine wako wanakufa kila siku. Watu wako wanafariki, wako wanazikwa, watu wanaangamia, lakini wewe ungali unaendelea na maisha. Unapogonjwa malaria na daktari wanakuambia hautaweza kulamuka hata kesho. Roho yako imegonjwa sana, au uko na kanseri, ama basi vitu vimeharibika sana na unaogopa. Lakini unapokuwa pale unaona tu asubuhi moja Mungu anakulamusha na unaendelea kupona. Tunapona ndani ya ibada. Oh, fulani ashapona, rafiki yetu amepona.
Mzee fulani amepona. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu. Yeye ndiye anayekuponya, sio wewe, sio wadokteri. Wadokteri wanakupatia ile dawa, lakini Mungu pia anaweka mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujifunze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sababu ya tatu, aukomboa uhai wako. Yaani vita ni vingi sana, maadui ni wengi sana, magonjwa ni mengi sana, lakini Mungu anakukomboa kila siku. Hapa anapotumikisha neno hii kusema anakomboa, maana yake haungeweza kabisa, haungeweza hata kupona, lakini Mungu maadui wanapokuwinda, yeye anakuja anakukomboa. Wanatia mtego hapa, Mungu anakukomboa. Wanasukuma mishale, Mungu anakukomboa. Magonjwa yanakuja, Mungu anakukomboa. Mapepo yanakujia, Mungu anakukomboa. Watu wabaya wanataka kuangamiza biashara yako, Mungu anakukomboa. Hiyo siyo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni lazima ujifunze kama Mkristo na kuwaza namna gani Mungu amekukomboa kila siku. Ni neema ya Mungu. Sababu ya nne, Daudi anasema akutia taji ya fadhili na rehema. Waimbaji walipokuwa hapa wanaimba, nilisikiliza ile neno wakasema fadhili za Mungu ni za mingi sana, na rehema yake yani ni ya kila siku, inaendelea kuonekana kwetu kila siku. Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Akutia taji ya fadhili na rehema. Rehema wapendwa, ni rehema ya Mungu. Hata Kampala haungeishi. Hii ni Uganda, sio Kongo kwenye ulizaliwa. Kuna vitu vingi hapa Kampala. Maisha ni magumu hapa. Serikali hapa iko na vitu mbalimbali, lakini kwa rehema ya Mungu kila siku tunaendelea. Kila siku tunaendelea kumtumikia Mungu. Kila siku watoto wako wanasoma. Kila siku biashara yako inaendelea. Ni kwa rehema ya Mungu. Sio kusema uko na akili mingi sana, sio kusema umesoma sana, sio kusema wewe ni mkubwa sana, lakini kwa rehema ya Mungu. Na pale tunajikuta kwenye position ya kusema hatuna hata sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapana. Sababu ya tano, aushibisha mema uzee wako. Yaani anakupa chakula nzuri, anaushibisha uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli ukichunguza maisha yako, uko na miaka ngapi? Ulizaliwa hauna mwaka hata mmoja. Leo umeeneza miaka 30, 40, 50, 60, 70 na ungali unaendelea. Kila siku Mungu anakulisha. Kuna watu ambao wamekula. Unaweza sema pastor, sisi tumekuwa kwenye tumeishi maisha ya tunakula vibaya, tunakula maharage, tunakula dagaa, yani hakuna hata kanyama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ile unayosema ile kidogo uko napata ni Mungu, sijalala njaa. Na nyinyi mnapoingia pale hekaluni, najua ya kwamba huyo ni Mungu amewapatia chakula, kwa sababu hamungekuwa mnaishi. Tungeona hapa ku television wanasema watu wamefariki, Wakristo wa Sebeka, njaa ishawaua, lakini kwa neema ya Mungu na kwa sababu yeye anatukulisha, anatushibisha kila siku, tunaendelea kuonekana na tunasema Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, uko na sababu ya kumsifu na kusema asante. Ya sita, anakupa nguvu, ujana wako unarejezwa kama tai. Unapojisikia umechoka, kuna ule wakati unafika, wakati inafika unajisikia umechoka, umechoka kuomba, umechoka kufunga, umechoka kutenda mema, umechoka kupenda Wakristo wenzako, lakini yeye Mwenyezi Mungu anakupa nguvu. Anakupa nguvu, unajisikia umezaliwa tena upya, upendo imekuja tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta unatumikia Mungu mwaka mwingine, unahubiri mara nyingine, Unatendea mtu mwingine mema na ulikuwa ushachoka, unasema mimi nimechoka, lakini kwa neema ya Mungu unaweza. Ule ni Mungu, sio wewe. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaposoma hii katika kitabu cha Mathayo, Yesu anatuuliza swali. Mnapoangalia ndege za anga, hazilimi, hazipandi mbegu, hazina fasi kwenye zinatia chakula, lakini zinakula kila siku. Nyama kule kwenye pori zinakula kila siku. Ni nani anayezipatia chakula? Na Yesu anauliza, mukijisumbua, mnapojiuliza kwamba mtakula nini, mtavaa nini, mtakunywa nini, angalia zile ndege kila siku zinakula. Si Mwenyezi Mungu ule baba yenu hata watendea mema kuliko hata ndege? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anatuonesha kwamba ni lazima tujifunze kushukuru Mwenyezi Mungu. Tukisema tutende yote kwa uwezo wetu hatutaweza, lakini pamoja na Mungu yote inawezekana. Na kweli yamewezekana. Hata hapa Kampala tumeona mambo fulani ikiwezekana. Yaani ni swali kubwa sana ya kujiuliza, wewe unapata muda siku gani, muda wakati gani ya kusema Yesu nashukuru, Yesu umenitendea mema, Yesu umefanya makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tusisumbuke tukisema tutakula nini. Maana yake tunaposhukuru Mungu, Mungu anaendelea kuleta mengi na chakula ingine. Unapoendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu anakufika. Unaposhukuru, upendo wa Mungu unaongezeka kwako, anaendelea kukupenda. Ukipenda kujitenga na mtu mwenyewe anakusaidia, ule mtu akutendee mema na usiseme asante, pale utakuwa umejitenga. Msaada hautakuja tena. Hakuna kitu ambacho utapata tena, hakuna. Lakini kwa neema ya Mungu tunaposema Baba asante, naye anaongeza kunyosha mkono wake na mambo yanakuwa bora kabisa. Katika kile kitabu cha Waroma sura yake ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema tulipokuwa wenye dhambi Yesu alituonesha upendo wake. Tulipokuwa wenye dhambi, yani hatukustahili hata kusema sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Hapana. Lakini yeye alituonyesha upendo wake na akakufa msalabani. Akasema hao watu acha tu niwasaidie, acha tu niwatendee mema. Hata kama ni wenye dhambi, acha mimi niwatendee mema. Alafu wewe Mkristo unashindwa kusema Yesu, kweli umenitendea mema, asante. Wapendwa, jinsi unapojisikia vibaya mke wako akishindwa kusema papa, asante uliniuzia kikwembe, asante uliniuzia kiatu, asante uliuzia watoto chakula jana. Unajisikia umekosewa sana, unajisikia ule mama yani hakukupa hata, hakuona valere ya ile uliyoweza kuleta. Namna inavyokusumbua ndio vile hata Mungu anatuangalia anasema hawa watoto hawa sijui kama niwafanyizie nini. Alafu kila siku tunaendelea kuingia hekaluni, baba gari, baba napenda kuoa, baba napenda unipatie tu ploti nijenge nyumba, baba watoto wasome. Maombi ya kila siku kila siku kila siku, na hakuna kushukuru. Hivi leo umekuwa na kila kitu, uko na nyumba, hauko mpangai tena, uko na watoto, hauko single tena, umekuwa na mke mzuri, umekuwa na mume mzuri, umekuwa na familia nzuri, umekuwa na yani ndoa nzuri, kila kitu kinaendelea vizuri, umeshiba na unasema hakuna Mungu. Mungu hayatutendea, tungali tunateseka hapa Kampala. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe utafakari vizuri, ukumbuke kwenye Mungu amekutoa. Uko na sababu ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Mungu anapokubariki, kamata sadaka yako, enda kwa ofisi ya contact, mwambie nimekuja kushukuru leo. Ama onane na pastor wako mwambie leo nimejisikia tu nishukuru Mungu kwa yote amenitendea. Kupitia hiyo Mungu ataendelea kukuongezea.
Wapendwa, Dimashi iliyopita nilikuwa nikitembea pale karibu na flat moja hivi, nikakutana na mzee Mumbere, mzee wa kanisa. Tukasalimiana kwa dakika 2, akaenda na mimi nikaenda. Kisha dakika kama 30 tukaona message kwa WhatsApp group ya wazee, tukasikia kwamba mzee Mumbere amepata accident na aliumia hapo. Yawezekana wengi mlipata ile habari. Nikajiuliza, nimetoka kuonana na mzee dakika kama 30 nyuma tu kidogo, amepata accident namna gani? Ya pili nikajiuliza, ni nani amemsaidia asikufe? Yawezekana shetani alipenda tu akamate ile maisha yake aizimishe pale pale, lakini Mungu akaangalia mbele na akaangalia nyuma, namna mzee anapomtumikia, anaposhukuru, akasema hapana, endelea kuishi, akamuongezea maisha. Na ule pia hata shukuru. Ni lazima tushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Amegonjwa, hajisikie vizuri. Siku nyingine tunasikia mzee amekuwa na nguvu na amepona, anaendelea. Tunajisikia tushukuru Mwenyezi Mungu. Amemponya, amemuongezea maisha na mzee anaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yote sitasema mengi, naomba tu Roho Mtakatifu akuguse, ujue valeur ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haungeweza, haungeweza, ni neema ya Bwana. Acha tuombe. Bwana Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa siku ya leo. Tumesoma neno lako na kweli tumejikuta ya kwamba tuko na deni ya kushukuru kila siku. Tunasema utusamee tu kwa kuwa tulikuwa hatupati hata muda wa kusema asante kwako. Baba, wewe ni mwenye rehema na Mungu wa upendo. Tunasema acha damu yako itusafishe tena ili tukamilishwe mbele yako. Acha neno hii izae matunda ndani ya maisha yetu. Ule mama ajikute ya kwamba iko na sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Ule papa ajikute ya kwamba iko na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yote ikurudilie wewe Mwenyezi Mungu. Ponya wagonjwa, saidia kila mtu anayekuomba msaada kutoka kwako. Tenda mema kuliko hata tunavyoomba. Baba, asante. Tunaomba haya yote tukiamini ya kwamba wewe ni baba yetu na utaendelea kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amena. Bwana Yesu awabariki sana. Tunawashukuru mumetufata kwenye mtandao, mumetenda mengi ili kazi ya Mungu iendelee. Usikate tamaa na usichoke, endelea kutenda mema. Bwana wetu atakubariki. Tunawapenda sana na tunawaombea, Mungu atawabariki. Amina.